Kesho utampeleka huyu mtoto rufaa. Huyu nyuma yako umemwona? Huyu. Ehe, ndio utawasiliana naye. Apelekwe rufaa wamtazame, alafu waseme wao kama wanaweza kumhudumia. Kwa hiyo ukishampeleka pale wao watafanya mawasiliano. Kama wanaweza kumtibu pale, sisi tutamlipia apate matibabu. Kama pale hawawezi, basi watasema labda ndo kati ya mambo ambayo inabidi aende Muhimbili ama kitu kama hicho, lakini tutakusaidia apate matibabu. Asante sana.
Jamani, kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana madaktari wetu wa hapa hospitali yetu ya rufaa ya Kanda kwa huduma nzuri ambayo wameitoa kwa mtoto huyu Debora. Kwa kweli alikuwa na uvimbe mkubwa sana, na sasa huduma imetolewa kwa kweli kwa haraka. Maana yake ni kwamba vifaa vipo hapa hospitali kwa ajili ya kupima watoto wa namna hii, lakini hata watu wazima ambao wana changamoto za namna hiyo, na pia hatua walivyozichukua za haraka. Mimi ninawashukuru sana kwa sababu unajua mtoto akija hospitali anaweza akaambiwa unajua kule theater kuna foleni na nini na nini, lakini inaonekana mambo hayo hayapo. Kwa hiyo mtoto huyu sisi tulimuona tarehe 31 mchana na tarehe 1 aliletwa hapa na sasa ameshafanyiwa upasuaji kama tunavyomuona anaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana madaktari kwa uharaka mliofanya. Lakini pamoja na hayo ni shukuru sana Dr. Mwanji kwa sababu huyu ni mgonjwa mmoja wapo, lakini anawapokea wagonjwa wengi sana hapa, hasa hao ambao tunakutana nao huko katika mazingira tofauti tofauti. Anawapokea, wanafanyiwa vipimo. Wachache sana wanaambiwa pengine waende hospitali nyingine kwa maana ya Muhimbili, lakini wengi sana wanapatiwa matibabu hapa. Kwa hiyo namshukuru sana kwa ushirikiano ambao anaotoa yeye kama mkuu wa hii hospitali, mkurugenzi mkuu wa hospitali hii. Lakini madaktari bingwa wote ambao wako hapa pia tunawashukuru sana kwa ushirikiano wao na wahudumu wote. Kwa kweli ushirikiano ni mzuri na tunafurahi kwamba wananchi wanaweza kupata huduma kwa urahisi wa namna hiyo.
Tunashukuru sana kutembelewa na Mheshimiwa mbunge wetu na spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, kuja kumuona huyu mtoto. Kama ambavyo nashukuru waandishi wa habari mlishamuona kabla, kwa hiyo mna picha ya kabla na sasa baada ya upasuaji. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana madaktari na wahudumu wengine wote, wauguzi, wataalamu wa maabara, vipimo mbalimbali, kwa jinsi ambavyo wamefanya kazi kama timu na kufanya kazi nzuri sana ambayo imepelekea kupata matokeo haya. Lakini siwezi kumaliza shukurani hizi bila kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya uwekezaji mkubwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Spika, zamani wagonjwa kama hawa tungeishia tu kuwapa rufaa, lakini idara yetu hii ya pua, koo na masikio ni moja ya idara inafanya kazi vizuri sana sana, na wameendelea kutusaidia katika mambo mengi. Ni idara ambayo haina miaka mingi sana ukilinganisha na idara zingine, lakini uwepo wake na uwekezaji mkubwa ambao umeendelea kufanywa na serikali yetu umepelekea wataalamu sasa kuweza kufanya kazi kubwa na nzuri, na kama ambavyo tunaona. Kwa hiyo furaha yetu ni kuendelea kuwahudumia wananchi wa Mbeya, wananchi wa nyanda za juu kusini na nchi za jirani. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kufanya hivyo na sisi tuendelee kuahidi kwamba tutaendelea kutoa huduma bora. Asante sana.